Tarehe 22 Machi mwaka 1992 Umoja wa Mataifa ulipitisha tarehe 22 Machi kila mwaka kuwa siku maalum ya maji. Lengo la siku hii maalum ni kwamba wadau wa sekta ya maji wanakutana pamoja, wanatafakari namna ya kuendeleza rasilimali za maji na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata maji safi na salama. Tangu kipindi hizo Tanzania imekuwa pia ikiadhimisha siku hiyo, na hapa Tanzania tuliamua kwamba tutakuwa tunaadhimisha wiki nzima ya maji. Kwa hivyo kuanzia leo mpaka tarehe 22 tunaadhimisha wiki ya maji, na wiki hii inaadhimisha kwa njia mbalimbali ikiwemo kuzindua miradi ya maji, na ndio maana leo na kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo Mwanza na atakuwa na waziri wetu, na kesho atazindua moja ya miradi pale Mwanza. Sasa leo mkutano huu umekutanisha wadau mbalimbali kwa maana ya serikali, wadau wa maendeleo au tunaita development partners, taasisi za kiraia hizi civil society organizations, wafadhili mbalimbali wamekutana hapa kwa ajili ya kutafakari maendeleo ya sekta ya maji na nini kifanyike ili kusonga mbele zaidi. Na mwaka huu kauli mbiu ni hakuna atakayeachwa nyuma, namna ya kuharakisha upatikanaji wa maji safi na usafi mazingira kwa wananchi wote hapa Tanzania. Na sisi kwa upande wa serikali tutatumia nafasi hii kushirikisha wenzetu mambo mawili makubwa. Kazi kubwa ambayo imefanyika katika kuwapatia wananchi maji safi na salama kwa muda mrefu, lakini hasa katika kipindi hiki cha awamu ya tano, miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pili, tutatumia nafasi kuwashirikisha wenzetu baadhi ya mabadiliko makubwa katika mfumo wa uendeshaji wa sekta ya maji. Na naomba nichukue nafasi kuelezea mabadiliko machache ambayo tumeyafanya ili wananchi wayaelewe. Moja, tumetunga sheria mpya ya huduma za maji na usafi wa mazingira, sheria namba 5 ya mwaka 2019. Katika sheria hii mambo makubwa mawili. Kwanza, tumeanzisha wakala wa maji vijijini, wakala ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia miradi, uendeshaji wa miradi pamoja na utoaji huduma kwa upande wa vijiji. Ni jambo kubwa, na kwa wakala huyu inamaanisha kwamba sekta ya maji sasa itasimamiwa na Wizara ya Maji yote, tofauti na nyuma ambapo kulikuwa na sekta Wizara ya Maji pamoja na Wizara ina ofisi ya Rais kwa maana ya TAMISEMI. Kwa hilo litakuwa limeisha. Lakini pili, katika sheria hii tumebadilisha muundo wa jumuiya za watumiaji maji katika ngazi ya vijiji. Kwa sasa, huko zamani ilikuwa wananchi wenyewe tu wanakaa pale, lakini sasa wamewekewa mfumo wa kitaalamu. Katika jumuiya hizi kutakuwa na mtaalamu anayehusika na sekta ya maji ambaye atahusika na matunzo ya miradi hii ambayo inajengwa vijijini. Na tulifanya hivyo kwa sababu tumekuja kugundua kwamba miradi ambayo serikali inawekeza karibu 20% mpaka 25% sio endelevu, kwa maana kwamba inakufa, na ni sababu kubwa ni kukosekana kwa utaalamu.